The Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has asked Kenyans, why do you go where there are goons?
Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there?
Stop behaving like a spoiled brat, man.
Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself?
Really? Bruh.
Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay.
I am not a politician and neither do I like talking about politics. But when I listened to this man, I was left with so many questions. And I asked myself, how do they choose these ministers or CS? Does this man know anything about security? He is the Minister of Security, of the CS of Security, and he's coming to the public media and telling us that those who went to Bungoma knew that there were goons in Bungoma. A whole minister knowing that there were goons in Bungoma, instead of giving security, he's now coming to tell us that people could not have gone there. I don't know how these people are qualified to be who they are in the ministry. Does he know anything about security? Does he know what he's supposed to be doing? Does he know what is supposed to be coming out of his mouth? I think this man is confused.
Tell you, Kenya is indeed in deep crisis in terms of security. Just imagine the Cabinet Secretary of Interior anasema ya kwamba wewe kama umeambiwa na polisi kuna goons, hufai kuenda huko. Yaani imefikia mahali
Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay. Alikuwa amesanya ile magoons kutoka Kisumu na Siaya, walishikwa kwa njiani na panga na marungu, na wengine waka sneak wakatembea na kina Orengo.
Police, they are just informants. They don't act when there is goons. In other words, Murkomen anaadmit ya kwamba katika regime yake wamekuza magoons wakakuwa as if they are tyrants, wakakuwa na nguvu zaidi kushinda polisi. No wonder today tulikuwa na cartoon ikachorwa inaonyesha goons, they are more powerful than Kenya police. Imagine of that. Hapo ndo tumefika. Yaani Murkomen hawezi guarantee Wakenya their safety. Hapo ndo tumefikia. Bwana Murkomen, tunakwambia uko na kibarua ya kudeal na hizo magoons. Tulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Marwa. Marwa alideal na hizo magenge na akamalizana nazo, lakini zimerudi wakati wako. Bwana Murkomen, tunakwambia you can do better. Stop politicizing. Stop being involved in politics. Go do deliver services to wananchi. Ai, kale.
Those are the most reckless, reckless sentiments that I've heard from a CS. Not only as CS Interior. CS Interior. No matter Rigathi Gachagua refers to Kipchumba Murkomen as the most childish CS we have ever seen. Huyu hata kwa sports hafai. Kai. How do you, yani you are justifying, what are you telling Kenyans? Unaambia Wakenya nini? Are you telling them that like ati police wamekuinform kuna goons, you are supposed to, what? Me, I don't even, it is very unfair for Rigathi Gachagua to refer as Kipchumba Murkomen as the most actual childish. He is worse. Eh? Those, yani ana hata ana marinate. How do you tell Kenyans that Ati kuna mkutano, ati polisi wamekwambia kuna goons, ati usiende hapo. Yani as a CS of Interior, I cannot imagine that seat ndio ilikuwa imekaliwa na mtu kama John Michuki. I cannot imagine hii kiti ya CS Interior imekuwa reduced, hata huwezi imagine mtu kama Nkaissery ndio alikuwa amekalia kiti serious kama hiyo. Eh? Because you can see the level of seriousness that you can't even imagine that Matiang'i ndio alikuwa na hiyo kiti. It's like sasa ni nani huyu? You cannot even know Murkomen is a lawyer is yani na, what the, how guy I, to that extent, yani power ina corrupt akili. What anyway, I don't, today sijui niseme nini. I don't know what to say. Cause alafu una justify, unaanza kusema ati goons hawakuanza na hii serikali ya William Ruto. What are you telling Kenyans? Are you justifying the you are the enabler. Today I don't know what to do. I don't know what to say. I sijui, I don't even know how to, sijui. If that is someone who is God. Anyway. Hapana, hapana. We need to change this country bana.
You see, there is a reason to why the constitution stipulated that a CS should not be a politician. There is a reason to why katiba ilisema CSs watolewe kwa siasa. You see, you cannot be a CS and still have party affiliations. You cannot be a CS and still play politics at the same time. Tuambiane ukweli. You know, it is so awkward. In fact, it is so shameful, so shameful when the CS internal of this republic, your work ni kutafuta hao goons, ushike, uprosecute, sisi tusikie Murkomen alimalizana na goons. But going to a podium, playing politics, wanting to tell us Kenyans that si goons walishikwa 100 kutoka Nairobi, si wengine walislip wakaenda, na wewe polisi akikwambia kuna goon, nenda huko kusema nini? So you are trying to tell us as the in CS that hata leo nikiingia mahali na nikati na jambazi, nani aliniambia nitoke nje usiku? How safe are you? How are you? Will you prove to us that you are safe in this republic? If our own CS is telling that if a police tells you that there is a goon there, why do you go there? What is the function of that police? What is the work of that police if not to arrest that goon? Are you going to tell us that now if every region is said that goon akapa, goon akapa, goon akapa, politicians should not go there? What were those? You see, at times someone, those who advise CS Murkomen should tell him that it is not a must that you answer everything. Because ICC was mentioned, your time, you mmeshtuka. So you throw words saying that politicians should go and fight. Have you ever seen, wewe umekuwa mbunge, mlikuwa mnaingia na mapanga parliament? Mlikuwa mnaingia na mapanga parliament? But you say that politicians are fighting. So our sons, I'm talking bitterly because I'm from Homa Bay. We lost people. Even a police officer was injured. But a CS stands and says that ukiambiwa goons wako hapo unaenda kufanya nini? What is the work of the police? What is the work of internal security? Why do you want to create an Haiti where there is no Haiti? Why are we giving goons? Why are we glorifying goons? Why are we making our republic a mess and it's not a mess? These are the type of incompetency we did not want. Hii ndio kwa sababu Gen Zs walienda kwa street, giving people slots because you are rewarding them politically. Kupatia watu slots zenye hawaelewi kitu inafanywa hapo. That was not words that should come out of a CS mouth. Hata mtoto mdogo anajua CS haizi reason hivyo. Ati polisi wakikwambia kuna goons hapo, sisi tunajua Orengo anatembea na the most dangerous goons. If you know Orengo is working with the most dangerous goons, as the CS internal umefanya nini? Why are they scot free? Ati usione tumenyamaza hatujui. Sisi hatutaki wewe unyamaze, tunataka uquench hii story. Tunataka, we want a safe republic. We want a safe space. That is why your work is the CS internal security. Internal security maanisha upige nayo siasa, inamaanisha make us feel safe in our home. So there is no way whatsoever you will expect us to listen to you and keep quiet. You are paid by our taxes. You are our servant. You serve this republic. Wacha power isikuingie kwa kichwa because you call yourself a CS, unalindwa na polisi, haujali kitu inafanya mwananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida wanaumia, wewe unasimama una brag ati polisi akikwambia goon hapo, mbona unaenda hapo?
Next time mtatuambia polisi aliwaambia terrorist ako hapo, mbona mlienda hapo? What type of mentality is that? With all due respect, Mr. Murkomen, you owe us an apology as the republic of this nation. You cannot, because politicians are fighting, common mwananchi should suffer. Because politicians are fighting, goons should just injure us and we keep quiet. And you go ahead and saying that you know. You are even saying that those leaders, when you're organizing your boys, why do you allow people to organize their boys? You've given these politicians their security. As an internal minister, you have to be responsible. We cannot have a republic penye tunaumizana. We cannot have a republic where CS becomes a politician and then they speak recklessly. Your family is protected. Your kids are protected. Siku ile peke yake ukiwapeleka kwa mpira, they were working with the police. But our kids should be killed because politicians are fighting. You don't care what happens to our kids because you are the internal security. You are the last, the security of this republic inaisha na wewe. Alafu unasimama publicly and you talk as if unaongelesha mourners kwa matanga. We cannot have a situation where our republic is being run as someone's kitchen ama bedroom. Ati unaamuka tu na kuongea tu recklessly because you feel like you're not in. That's why hata kuquench nini banditry imeshindikana. If this is the head that should quench the banditry, then we are in trouble. We cannot have a situation where our own country is becoming uncontrollable. What can be controlled? Just because we want to please our political masters. Tuwacheni kuweka siasa mpaka kwa vitu kama security. Tuwacheni kuweka siasa kwa vitu yenye na deal na maisha ya Wakenya. Let us respect life. What happened to respect of life? Wewe utafeel aje? You've protected your families, you've protected your kids. Mmepatiwa security mpaka all your homes have got security. Mmewekewa GSU, mmewekewa APs. And then Kenyans are dying here, mnaongea ni kama we are pawns in people's play. Ati we know goons, goons. What is goons? Government has got a capacity ya kuzima hizo ujinga. They are even wanaandikwa mpaka kwa magazeti and nothing is done. We are glorifying them. We are making them feel as if now they are the fourth arm of government. We cannot glorify goons from both sides. Hatuwezi glorify goons because that is just something that marks that. I don't see why we should even protect our politicians wakikuja rally. They are asking for employment just the same way we employ you. Why should we even have politicians being protected? Sijui nini, sijui nini. You are making this country look dangerous and it is not. And you are going to chase investors from our own home. And we are not going to take that seriously. If you feel your docket imekuwa ngumu, unataka kurudi kwa siasa, go back and become, you are just a senator. Hatujui venye ulikuja ukapatikana CS. You are not even qualified to take the CS of Interior Security. Tumekuwa na ma CS wa Interior Security. Yes, we had deaths. I know next mtaniambia hapa sijui nani alikuwa, nani akakufa. Yes, we had deaths, but this reckless speaking hatukuwa nazo. We see Murkomen, we see security. Then you come there and tell us that why do you go there and you know goons? What type of remarks are those? Surely. So we should stop going. Instead of the government making the space safe, we should avoid that space because it is unsafe. That is what you are telling us. You see, there is this thing. If the government will not protect Kenyans, they'll protect themselves. That is what you are chasing us to do. You are pushing us to do. We respect the rule of law. We have all this. Tuko na koti, tuko na nini, tuko na polisi, tuko na jeshi, tuko na nini. Mbona muweke nchi ikuwe mbaya, alafu CS badala ya condemn, you are politicizing Orengo, Babu, sijui nani. So what happened? What happened? Wewe una feel aje kama CS? Are you supposed to condemn them in public ama wanatakana washikwe basi? If you have evidences they have goons, why don't you arrest them? Must you bring it in public? We are losing our kids, we are losing our brothers and sisters, we are losing our mothers. And then you stand there recklessly speaking that if you know goons are there, why do you go there? If the police have said goons are there, why do you go there? Why don't the police arrest those goons? Wacheni kucheza na maisha ya Wakenya. Power is temporary. Murkomen, power is temporary. Hii kiti hautakalia forever. Linda nchi. Kazi yako ni internal security. Wacha kuweka siasa kwa kazi. Linda nchi yetu. Linda nchi yetu. Onesimus Murkomen, I've really respected you, but hapo ulipita. Hapo ulipita. You're one politician I really gave my respect to. But the reckless statement you made, you owe us an apology, you owe Kenyans an apology, and you need to protect this country. And if you cannot handle that docket, toka, achana nayo. Nobody is forcing you there. You cannot go to a docket because you want money, because you want prestige, because it is your cash cow. Kama umeshindwa na hiyo ministry, acha. People cannot die and you politicize. Instead of acting, you're politicizing. You owe us an apology, bwana. You owe us an apology. Politicians have protected their family. Nyinyi wote mmeprotect family yenyu. Opposition, government, you've protected your families. You guys meet and talk.
And then you want us common Kenyans to die. And then mmetugeuza ni kama goons sasa ni a movie na chess, in a game of chess. You want an apology, bwana. We were taken there as the internal CS for security. For crying out loud. You are the security inaisha na wewe. Alafu wewe ndio unasimama badala ya kutuprotect unatuambia tusiende penye kuna shida. Shida inatakana imalizwe. We cannot say that so goons should take over. That because goons are there, don't go. So if those goons decide to take over the country, we should not go anywhere because goons wako there. This kitu inapanda inaitwa goons should be finished. This is not something that should be negotiated for. From government, from opposition, from any corner. Things called goons should not be entertained. We cannot start entertaining gangs in our republic. We have the police. And they are overwhelming the police. Wanaingia mpaka kwa kazi ya polisi. Politicians are even demoralizing the police. They cannot be arrested. Wanashikwa, wanaachiliwa, wanashikwa, wanaachiliwa. And then a CS anakuja kutuambia, with all due respect, Mr. Murkomen, if you cannot protect this country, resign. Resign, wache president apatie mwenye anaweza protect nchi, bwana. People cannot die and then you glorify it if you are told. What is your work then? Is your work seeing and keeping silent and coming and telling us that if you are silent, you know? We don't want you to know. We want you to give us solutions, bwana. Kama ni kuimaliza, imalize. Kama imekushinda, toka kwa hiyo kiti.
Nimeona video ya CS wenyu wa Interior akisema ati the people we should blame for whatever happened in Homa Bay, kule kwa the marginalized, whatever happened on Sunday, the people we should blame ni Linda Mwananchi. Why should we blame them? Because apparently polisi walijua kuna organized goons and they warned Linda Mwananchi. I want you to get the irony of that, that security agencies knew that they were organized goons. And instead of going to protect wananchi, instead of going and providing security in Homa Bay, walienda kuambia watu wenye walikuwa wanataka kwenda Homa Bay wasiende. You know, these are the people that tell sexual assault victims, "Ulikuwa umevaa nini? Ulikuwa unafanya nini hapo? Ulikuwa unatembea usiku kwa nini peke yako?" You know, blaming the victim. You've seen those people who blame the victim. Hivyo ndio CS wenyu wa Interior ana behave. Sasa Murkomen, tunataka tutumie logic ya Murkomen. Sasa sababu goons wamezoea kufunga Thika Road every month. So mumeambiwa, mkishaambiwa kuna goons, hakuna kupita Thika Road, either mna hire chopper ama sasa mtazunguka gani? Labda mzunguke ile Marua, Nyeri, then Nyahururu, then mkuje hivyo Nairobi Nakuru Highway ndio muende kazi asubuhi. To avoid the goons. Because apparently our security agencies hawawezi protect Wakenya. That is according to the CS Interior. And I'm very happy that he has admitted that security organs are always aware of the organized criminal gangs. Muweke hiyo video vizuri, tutaihitaji hapa mbele. Meanwhile, andũ aitũ, mĩkora ĩno ĩcokete kũhinga Thika Road rĩ, nĩ tũkwenda twĩtuĩrĩrie nĩ acio. Are they locals? Are those our young men? Who are these people? Who is behind them anyway? And why do they only block Thika Road? Makoragwo marĩa? Huh? Because we are not going to allow anyone to destabilize our home. It is our duty to protect our home. Hiyo Thika Road hapo ni nyumbani. Itabidi tumejiprotect. Tujue hawa ni akina nani na wanakuanga wakifanya nini. We just want to investigate for ourselves, for our own sake. Like, andũ matirĩthiaga wĩra rĩu, na nĩ mũkĩiguire CS wa Interior aiga rĩu no mũkĩgeragire igũrũ na chopper. Ha? Mungu hurumia Kenya because yo, hey, one time.
Siasa hii magoons hatutaki Kenya hii, tutaharibu nchi yetu hii. Hatutaki nchi yetu iharibike na siasa ya magoons. Na Madam Adagala amesema village managers, identify the goons in the villages. Peleka hiyo ripoti kwa OCS wa karibu. Tunataka kura ya amani. Na mimi nitaomba Mheshimiwa Murkomen, hawa goons wote waende kotini. Ile kitu ile happen kule Homa Bay. Watu wanauawa, four people dead kwa sababu ya siasa. Wacha mpinzani akiwa na mkutano wake hapa, apige kelele yake hapo, aondoke, aende. Sawa sawa. We want peaceful election. Na mimi nimeshukuru sana vile nimeona hata rais ameita mabishops wa Catholic, wale wakubwa wakubwa wa kanisa la Katoliki, cardinals wote sita.
Akakaa nao State House, akawaambia waombee hii nchi ahead of the elections. That is the direction to go. Kanisa ishirikiane na government, tuwe na peaceful election. And I'm telling you, kama mtoto wa pastor, sijaona mwanaume akuangusha Ruto. Sijaona, sijaona, sijaona kabisa. Tukipiga tu hesabu rahisi, angalia Matiang'i atabakia tu na Wakisii 300 pale. Angalia Wamunyoro atasema tu mlima, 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 mlima. Hata huyo Munyoro akitembea hapa Luanda Market akivaa tu kofia na t-shirt na slippers, hata hakuna Munyoro atajua huyu ni Munyoro. Hakuna. Angalia kijana yetu Mbukusu Eugene Wamalwa, huyo amepotea. Amepotea. Anaweza pata president kweli? Angalia Martha Karua, polling station yake wakiwa na Raila Amolo Odinga na alikuwa deputy Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alipata kura mbili hapo. Sasa hii inawezekana kweli Martha Karua kuwa rais? Sisi tujipange nyuma ya William Samoei Ruto. Vile Ruto ameanzisha mikakati ya kulete amani Kenya hii by holding a meeting na wale macardinals wa Katoliki. Hiyo ndio barabara wote inatakana tufuate. Na nyinyi village managers, vile madamu amesema, identify the goons, report to the area OCS. Wacha hao watu wafagilie wote ili we have a peaceful election.
Guys, sijui kama mmesikia huyu waziri Murkomen jana akiongea ufala.
Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself?
Sasa kumbe Murkomen walikuwa wanajua wale watu ambao washapanga goons, lakini kufikia saa hii huyo jamaa hao waja walipanga goons hawajashikwa. Na ni kazi ya serikali kuwekea wananchi ulinzi, ama ni kusema ati hapo wameweka goons hamfai kufika hapo? Watu wakipanga goons ni kazi ya serikali ku make sure hiyo mkutano imefanyika. Kwani goons wanashinda serikali? Goons wanashinda polisi? Ati goons waliwekwa hapo, hamfai kupiga hapo mkutano. So inamaanisha hii Kenya ikisemekana tu goons wamepanga mahali fulani, inamaanisha hapo usiende. Hata rais wa Kenya, for example Ruto, aseme anaenda maeneo kama Western, waseme kuna goons, hafai kukanyaga huko. Sasa wewe Murkomen, kazi imekushinda kwa sababu huwezi sema ati goons wamepangwa, hamfai kupiga pale mkutano. Wewe Murkomen unaonyesha ufala, ujinga, utoto, kumbafu wewe.
Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons.
Murkomen is the most clueless, rudderless, clueless and useless cabinet secretary that we have ever had in this country. Huyu ni mtu hawezi leta any solution to any problem. Ati ukisikia watu wamepanga goon na polisi wamekwambia kuna watu wamepanga goon, hufai kwenda kwa hiyo mkutano, upange mkutano mahali pengine. What if Kenya mzima ikuwe na goons? So ni kumaanisha sasa hakuna mkutano itawahi fanywa in this country. So that means goons ni part of government. Juu kama government haiwezi shughulikia goons, then inamaanisha the goons are running the city and the country. Murkomen, you should resign for just uttering these stupid words. Wewe hufai kuwa cabinet secretary hata wa mazishi, hata mahali popote. Labda uwekwe cabinet secretary wa mochari, mahali utakuwa una deal na watu hawawezi jitetea, watu hawana any reasoning capacity, watu hawawezi fikiria. Unafaa udeal na watu wako kwa fridge wewe. What kind of reasoning is this? Alafu uko hapo unasema Riggy G ni mkabila, sijui Riggy G hana akili. Sasa hii ni akili gani? Ati unasema wewe hata wewe hufai kuwa cabinet secretary. What kind of reasoning is this? Nilikwambia Aizo na Wanjala aka Waingo ndio goons Kaptembwa. Ukaelezewa na Standard Media goon wa Homa Bay ni nani. Ukaambiwa na Standard na Nation Media goon wa Ol Kalou walikuwa Kawanjiku and the rest. Unatumia rocket science ama unangoja rocket science ndio uarrest those goons ama unangoja nini? What kind of reasoning is this?
Then naye William Ruto, the above average, the most learned president we have ever had in this country. Yeah? Ako pale yeye anangoja, hata ajui ati Murkomen anakosea. Yeye anajua tu wakae hapo, just afloat. Just because you need a second term. Hiyo second term utaipata jela, Akianga. You can never get any other term. Kama mnaendelea kutolerate goonism, mnaendelea kupanga goons, hii inafaa kuitwa Cabinet Secretary for Internal Insecurity and Goonism. Hakuna kitu ingine. Kazi yake ni kujua goon analipwa saa ngapi, analipwa pesa ngapi, anapangwa na nani na ameua watu wangapi. Story inaishia hapo. Then after that anakuja anasema the matter is under investigation. My friend, this is all total nonsense. Na Murkomen, hebu nikwambie, wewe ni mjinga wa mwisho kabisa. Mjinga. Na ni one term.